Watu watano wamethibitishwa kufariki na zaidi ya 20 wanapokea matibabu katika hospitali za karibu huku 10 wakiwa katika hali mbaya nchini Afrika Kusini. Chanzo cha habari kinasema waokoaji wamewasiliana na baadhi waliofukiwa chini ya vifusi katika majengo hayo. Awali watu 24 waliondolewa kutoka kwenye vifusi na wengine kulazwa hospitali kufuatia kuporomoka kwa jengo katika mji wa George nchini Afrika Kusini siku ya jana Jumatatu. Taarifa kutoka nchini humo zinasema watu wengine zaidi ya 50 bado wamenaswa chini ya kifusi katika eneo hilo. Aidha, vikundi vya utafutaji na uokoaji vilifanya kazi usiku kucha ili kuwatafuta wafanyakazi kadhaa wa ujenzi waliokuwa wamekwama kwenye jengo hilo. Hata hivyo, zaidi ya wafanyakazi 100 wa dharura na mbwa wa kunusa kwa sasa wako katika eneo la tukio wakitafuta manusura chini ya vifusi na kwenye matofali ya zege na kiunzi kilichogongwa. Wanafamilia walipiga kambi katika jengo la manispaa hiyo lililo karibu ili kusubiri habari za jamaa zao ambao wamekwama katika kifusi. Mamlaka eneo hilo limesema wafanyakazi 75 wa ujenzi walikuwa kwenye eneo la tukio wakati jengo la ghorofa 5 linaporomoka nchini Afrika Kusini. Hata hivyo, taarifa zaidi kuhusu kwa nini jengo hilo liliporomoka bado hazijajulikana.